Mbele wakulima wa miwa kutoka kaunti ya Busia wamempongeza Waziri wa Kilimo Peter Munya kwa kutoa sheria ya kuvishinikiza viwanda vya miwa kuwalipa wakulima wa miwa shilingi 4,000 kwa kila tani. Wakulima hao sasa wanasisitiza kutekelezwa kwa pendekezo hilo na kuangaziwa kwa masuala mengine yanayowaathiri wakulima wa miwa. Wanji Sostin na maelezo zaidi.
Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha wakulima wa miwa Kasa Peter Odima, mwakilishi wa wadi ya Mukure ya Kati Moses Ouma na Stephen Kiptela, wakulima hao wamesema kuwa hatua hiyo ni afueni kubwa kwa wakulima wa miwa humu nchini na kuwa itaboresha kilimo cha miwa.
Mara hii tunamshukuru sasa kwa sababu ametukumbuka wakati wa COVID-19, ambapo ataguza mioyo ya watu wengi sana, especially hasa kwa watu wa magharibi.
Mkulima yule wa chini sasa anaweza faidika, anaweza nufaika kwa jasho ambayo mkulima anapata kila wakati, kwa sababu mara mingi umekuta mkulima unapambana, unangoja miwa miezi 14, miezi 17, hata ingine inaenda mpaka ukipata millers wengine wanachelewesha miwa kwa shamba mpaka miezi 23, 24.
Wamemtaka Waziri Munya na serikali kwa jumla kuhakikisha kuwa sheria hiyo inatekelezwa kikamilifu.
Kuongeza tu bei ya miwa haitoshi, ila ni kufuatilia kama kweli imeongezwa ama, sababu hii tayari ni matangazo tu.
Lakini sasa hawa millers kutekeleza ndio itakuwa sasa ni ngumu. Kwa hivyo pia naomba Bwana Munya afuatilie sheria na hakikishe kuwa yale announcement yake ya jana ambayo alimake ihakikishe kuwa inafuatwa.
Aidha, wamemtaka Waziri Munya kufuatilia na kuhakikisha kuwa masuala mengine yanayowaathiri wakulima wa miwa ikiwemo uingizaji wa miwa na sukari kutoka nje yanashughulikiwa.
Kwa hivyo tunaomba tu zile regulations zingine zenye hazijatimizwa, haswa kuregulate transport cost. Hiyo tunaomba pia Bwana Munya azingatie.
Tungependa pia serikali kuu ijaribu iangazie mambo ya boda kuleta sukari kutoka Uganda kwa njia ya kimagendo, ili naye millers wajaribu kupata soko ya nini yao, soko ya sukari yao kwa wakati ufaao. The moment sukari itakuja kutoka Uganda ikiwa mingi, hata millers watasafa.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Busia.